Logoiwek choton chekiwong'une chitab Kalenjin ingetokyingei county nebo Kisii ole akot en kasarta noton nekakolany barak alyetab mwanik en emet ko en county nebo Kisii kokakokon kang'ung'uyosiek kwak alak en biikab county noton kosubkei ak noton ole karitaen alak en ichek kandoindetab emoni Dr. President Dr. William Samoei Ruto en kosom ichek kebos olyet noton nebo mwanik nekokolany barak mising asikomuch kochulak tetutik chebo bandab tai mising ko choton chebo bonwek.
Kong'ololi en county nebo Kisii kosom alak en ichek meng'ik tugul koker kole kosich muitaet en kasarta noton netesetai president komi en kibagenge ak cabinet secretary noton en ministry nebo kimnatosiek ak mwanik en emet Opiyo Wandayi kosuldoen kiy agetugul en nebo koker kole kabosok oliet noton nebo mwanik en emet.
We have seen that this government is coming very wrong. Not even tolerate. We can't tolerate and we can't talk and we can't, you know, at least myself, I was born 1958. I had talk identity card of Kenyatta. I had stayed with the government of Mr. Moi, Kibaki, and etc.
Kwa kweli tumeona vile anafanya kazi. Wakenya, hata hii mafuta unaona watu wanalia. Kusema kweli, mafuta hayapatikani Sugoi. Mafuta yanatoka huko Middle East. Na ameng'ang'ana sana kuhakikisha ameondoa tax, kama wakati ule mwingine aliondoa ikashuka. Na sasa ameng'ang'ana, hata aliposikia watu wanagoma alikimbia nje kutafuta vile atarudisha hii mafuta chini. Kwa hivyo Wakenya, kile naomba Wakenya, tafadhali, huyu ni president na ndio peke yake tuko naye, hatuna mwingine. Tumpe time. Ni mtu, he means a lot for Kenyans. Anataka tukae vizuri. Msifikiri yeye kwa vile unamwona akiwa mweusi hivi anatoka Sudan. He comes from Kenya. His background is in Kenya. Watu wao wako Kenya. Hata yeye, he means good for Kenyans. Msimuone kama ni stranger. Kwa hivyo tumpe time. Promises ametoa, atahakikisha amefanya kila kitu. Wakenya, ile nawaomba, because we cannot manipulate God. Vile alimweka pale anajua, na amefanya bidii kwa kila anasema, huwa anatenda na wakati. Hata wewe ukipewa uongozi huwezi fanya siku 3, watu wameanza kukuuma vidole, wanakuuma mgongo na ufanye hiyo kazi, huwezi fanya.
Huwa nafanya na sekta ya matatu. Kulingana na vile uchumi mahali imetufikisha mahali pabaya sana. Na hata kiongozi mwenyewe wa nchi yetu mwenyewe ndiye anatugandamisha. Kwa sababu gani? Bei ya mafuta ikipanda, kila kitu ni yeye huwa tunaangalia. Kitu ningeomba sana, sisi kama wananchi, atuonee huruma, aweze kushukisha mafuta irudi chini. Sauri, watu wengi wa tunategemea hiyo mafuta ndio uchumi yetu ya Kenya. Na kama mafuta imepanda, kila kitu huwa imepanda.
Enyewe tangu jana tumeteseka sana. Magari zenye nahudumia zinaelekea Narok, Nairobi. Jana tulikuwa hapa, uwanja ilikuwa hapa, hata tuliweka mpaka kama mpira, tukaanza kucheza, wamama wakaanza kuruka kamba kwa sababu hakukuwa na magari. Sababu yake ni hii, hizi magari ziko hapa, vile mmekuja vizuri hivi, kuna magari za loan, lakini mafuta na mshahara mwenyewe na mshahara ya makondakta na mshahara ya dereva hakuna. Mshahara mwenyewe na mshahara ya makondakta na mshahara ya dereva hakuna.